Kutoka kaunti ya Wajir limeelezea ghadhabu yao dhidi ya waziri wa afya Aden Duale, wakimtuhumu kwa kile wanachodai ni kuingilia siasa za ndani za kaunti hiyo kwa njia wanayoona inaweza kuhatarisha mshikamano wa kijamii. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hii.
Na president na unapatiwa jukumu ya kuwa waziri, hapana mzuri wewe uharibu jina yake.
Kwa sauti za ghadhabu, wazee hao wamesema hatua za waziri huyo zinapuuza historia, mila na mienendo ya kisiasa ya Wajir, hali ambayo wanaonya inaweza kuvuruga mifumo ya uongozi wa jadi.
And then you're a senior politician. You're supposed to be the father of these people because you have been in parliament, you have been twice CS. So you are supposed to sit down with this region and guide the people honorably and rightly.
Wazee hao wamesisitiza kuwa kila kaunti ina mazingira yake ya kipekee ya kisiasa yanayopaswa kuheshimiwa na wadau wote.
Tuko na desturi yetu, tuko na mila yetu, kuna vile tunachaguana. Sasa waziri ameanza kuingilia mpaka anaingilia, mara anaingilia governor ya Wajir, mara anaingilia MP ya Wajir, Wajir North tena.
Aidha, wameonya kuwa kuingilia masuala ya ndani kutoka nje kunaweza kuchochea migawanyiko, chuki za kisiasa na migawano isiyo ya lazima miongoni mwa jamii.
We want somebody who feels happy when a fellow Somali is elevated. Not to vilify me, not to muzzle me, not to intimidate me. That I shall never accept.
Wazee wa Wajir pia wameelezea wasiwasi wao kwamba hali hiyo ikiendelea inaweza kudhoofisha umoja wa kaunti na kuathiri juhudi za kisiasa za Rais William Ruto katika eneo hilo kuelekea uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Aidha, wamemtaka Waziri Duale kama mshirika wa karibu wa rais kuonesha busara na kujiepusha na siasa za ndani za Wajir. Hata hivyo, baadhi ya wanachama wa jamii ya Ajuran wamekosoa vikali kauli za mbunge wa Wajir Kaskazini Ibrahim Saney, wakisema zimejaa mashambulizi dhidi ya Rais William Ruto na Waziri Aden Duale.
The recent remarks, which are aimed at blackmailing the President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, Honorable Aden Duale, and other notable leaders from across the divide in northern Kenya are malicious and misleading.
Mjumbe wetu anasema ya kuwa hii serikali haijatupatia chochote, na ni mara ya kwanza katika historia ya Kenya tumepata principal secretary.
Jamii hiyo sasa inamtaka mbunge Ibrahim Saney kuomba radhi mara moja kwa Rais William Ruto na Waziri Aden Duale. Mwaluse Meshak, TV47.
Na wakazi wa kijiji